بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحبة، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن النار. أحبة، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake makubwa kutujalia kuhudhuria katika darsa hii ya leo, jambo ambalo huwa tunasema mara kwa mara, nafsi huwa hazipendi. Sasa unapoibana nafsi yako ikawa ni yenye kuhudhuria katika durusi kama hizi, kwa hakika hiyo ni neema, na kwa neema hiyo unatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile shaitani hapendi kumuona mtu anahudhuria katika sehemu ambayo anapata thawabu. Yawezekana ikawa ni sababu ya yeye kuingia peponi. Shaitani anakuwa hapendi yani kuona watu wanahudhuria katika vikao kama hivi. Unapopambana na shaitani ukamshinda na ukahudhuria katika vikao kama hivi, hii pia ni neema, miongoni mwa neema ambazo umeneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na unatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hiyo. Tukiwa tunaendelea kujifunza sharhu al-usulu thalatha, leo tutaanza alwalau walbarau. Alwalau walbarau, yani kupenda na kuchukia. Ni watu gani ambao unatakiwa wapende na ni watu gani ambao unatakiwa kuwachukia? Hili ndo itakuwa ni darsa letu la leo. Athalitha, jambo la tatu, anna man ataa ar-rasula, hakika atakayemtii mtume, wa wahada Allah, na akampwekesha Allah, la yajuzu lahu, haifai kwake yeye, muwalatu, kumpenda, man hadda Allah wa rasulahu, anayempinga Allah na mtume wake, walau kana aqraba qaribi, hata kama atakuwa ni mtu wake wa karibu sana. Muda wa kuwa tu anampinga Allah subhanahu wa ta'ala na anampinga mtume sallallahu alayhi wasallama, hautakiwi wewe kumpenda na wala hautakiwi wewe kumuunga mkono katika mambo hayo. Asharhu, Sheikh Fauzani anasema la yajuzu liman fa'ala dhalika, haifai kwa mtu atakayefanya hivyo. Atakayefanyaje? Atakayemtii mtume sallallahu alayhi wasallama na akampwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. La yajuzu lahu, haitofaa kwake yeye. La yajuzu liman fa'ala dhalika, haitofaa kwa yule atakayefanya hivyo, Muwalatu man hada Allah wa rasulahu, yani kumpenda anayempinga Allah subhanahu wa ta'ala na kumpinga Mtume sallallahu alayhi wasallama, walau kana aqrabu qarib, hata kama mtu huyo atakuwa ni ndugu yake wa karibu kinasaba, muda wa kuwa yeye ni mpinzani wa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, muda wa kuwa yeye anapinga amri za Allah subhanahu wa ta'ala na anampinga Mtume sallallahu alayhi wasallama, wewe hutakiwi kumpenda, hutakiwi uwe na mapenzi na yeye. Hadhihi mas'alatu alwala'i walbara, mas'ala haya ya alwala walbara, wa hiya tabi'atun litauhidi, mas'ala haya ndiyo yanayofuatia tauhidi. Baada ya mtu kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala, kinachofuatia ni nini? Alwala walbara. Min huquqi tauhidi, na hiyo ni katika haki za tauhidi. Miongoni mwa haki za tauhidi ni alwala'u li awliya'illahi, kuwapenda mawali wa Allah, walbara'u min a'da'illah, na kuwachukia na kujiepusha na maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala. Walmuwalatu walwala'u bima'na wahid, alwala na almuwalatu bimaana wahid, ni maana moja. Walwala'u yuradu bihi almahabba, na alwala makusudio yake ni kupenda. Almahabbatu bilqalbi, kupenda kwa moyo. Wayuradu bihi almunasara, na inakusudiwa yani watu kunusuriana. Walmuawana, na watu kusaidiana. Wayuradu bihi alirth, na vile vile wakati mwingine inakusudiwa kurithi. Walaqla fi diyati, na vile vile na akili katika masala ya dia. Adiyat, dia kwa Kiswahili tunasemaje? Adhabu, Faini. Faini ambazo anatoa mtu baada ya kufanya kosa. Sawa jamani, eh? Falmuslimu yuwali awliya Allah, Muislamu anawapenda mawali wa Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu anawapenda vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaposema auliya, mawali, tunakusudia watu gani? Wali ni mtu wa namna gani? Maana siku hizi kuna mawali, kuna masharifu. Anakwambia bwana, mimi ni wali bwana, katika mawali wa Allah, mimi ni sharifu. Hawa wako katika jamii. Ili mtu awe ni wali anatakiwa awe na sifa gani? Naam, awe na sifa mbili.
Aina sifa mbili:
Wahuma,
taqwa
naam, wal iman.
wal iman.
Aiwa, ili mtu awe ni wali anatakiwa awe na sifa kuu mbili. Kwanza kabisa awe na imani, al-iman, awe na imani. Lakini sifa ya pili awe ni mtu mcha Mungu, at-taqwa, ana taqwa. Lakini leo unaweza ukakuta mtu anajiita kwamba yeye ni wali wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukimwangalia hata sala tano hana. Ukimwangalia mambo anayozungumza ni mambo ambayo ni ya ovyo kabisa, mzushi. Lakini anakuambia kwamba mimi ni wali au mimi ni sharifu. Sharifu. Na ili swala la masharifu hili imekuwa ni mradi kwa baadhi ya watu. Yaani watu wanaweza wakaamua kumtengeneza sharifu, akatafutwa mtoto dhaki, akatafutwa mtoto mjanja mjanja. Anafundishwa baadhi ya mambo, anaelekezwa. Akisimama mbele za watu anazungumza, watu wanasema bwana huyu ndiye wali huyu. Watu wanamiminika, watu wanakwenda kwa wingi kwamba leo sharifu atakuwa na dua maalumu mahala fulani. Utakwenda utakuta watu wamejaa, hakuna nafasi hata kidogo. Watu wamejaa huko, wanatafuta nini? Wanatafuta dua. Tena naambia watu wenye matatizo, kama biashara zao haziendi vizuri, waje watatengenezewa na sharifu.
Kama ndoa zao haziko sawa, waje Sharifu atawatengenezea. Utakuta akina mama wa Kiislamu wamejaa huko mbaya kabisa. Tena mbaya, akina mama wa Kiislamu wanakwenda mpaka kuombewa na wasiokuwa Waislamu. Kuna hao wanajiita manabii. Kienda huko Kisongo huko, kuna watu wanajiita ni manabii, wanawaombea watu dua. Utakuta akina mama wa Kiislamu wako huko wamejaa mbaya kabisa. Kwa hakika tuna kazi kubwa ya kuielimisha jamii iweze kuelewa mambo haya. Mtu anajiita yeye ni mtume, tena nabii. Huyu nabii wa Kisongo sio, yani hautakiwi kusema nabii tu kaishia hapo, unatakiwa kusema nabii mkuu. Ndivyo anavyoitwa. Watu wanakwenda. Kwa hiyo mtu ili awe ni walii wa Allah subhanahu wa ta'ala, anatakiwa awe na sifa kuu mbili, awe na sifa ya imani na sifa ya pili awe ni mcha Mungu. Huyo ndo anaweza akaitwa ni walii. Na walii pia huwa hajitangazi kwamba jamani, njoni mimi ni walii niwaombeeni dua. Hapana, hajitangazi hivyo. Kutokana na imani yake na kutokana na ucha Mungu wake hafanyi mambo hayo. Kwa hiyo falmuslimu yuwali Allahi, Muislamu anawapenda vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu anawapenda mawali wa Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana annahu yahsuru mahabbatahu ala awliyai llah, kwamba yeye anayafunga mapenzi yake kwa mawali wa Allah subhanahu wa ta'ala, anayafunga mapenzi yake kwa vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala, wa yunasiruhum, na anawanusuru. Falmuslimu yakunu ma'al muslimina ba'dhuhum min ba'dhin, Muislamu anakuwa pamoja na Waislamu wenzake wao kwa wao, anakuwa pamoja na wao, kama qala ta'ala, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema wa ulul arhami, na jamaa wa karibu, ba'dhuhum aula bi ba'd, baadhi yao wanastahiki na wana haki zaidi wao kwa wao, fi kitabillah, katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ulul arhami, na jamaa wa karibu au jamaa wa kinasaba, jamaa ambao wako nasaba moja, ni ndugu. Ba'dhuhum aula bi ba'dhin, baadhi yao wanastahiki au wanastahikiana wao kwa wao, fi kitabillahi, katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Fattaaqulu fi diyati alkhata'i, ama kuamilia, fattaaqulu akili, fi diyati alkhata'i, katika adhabu au faini ya makosa yaliyofanyika kwa bahati mbaya, alkhata yakunu baina almuslimina, dia hizo zinakuwa ni kati ya Waislamu. Wa huwa ma yusamma bitakafuli, nayo ni kile ambacho kinaitwa atakaful, yani kudhaminiana. Hata katika kuua, mtu anapokuwa ameua kwa bahati mbaya, wanaosimama kulipa faini ni nani? Ni nani jamani? Yaani mtu ameua, lakini ameua kwa bahati mbaya, akahukumiwa, anatakiwa atoe dia, atoe faini. Faini inalipwa na nani? Inalipwa na nani? Ah? Na nani? Na nani? Ahliha. Ah? Faini italipwa na familia. Lakini mtu akiua kwa makusudi, ikafikia mahala wenye marehemu wao wakamsamehe asiuawe, Anayeua sina yeye anatakiwa uawe, lakini imefikia mahala wenye marehemu wakasema huyu jamaa si uawe, si tunamsamehe, anatakiwa atoe nini? Dia. Anatakiwa atoe faini. Anayelipa hapo faini ni nani? Yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe, kwa sababu ameua kwa makusudi. Ama mtu aliyeua kwa bahati mbaya, familia ndiye itakaye dhamini hilo. Kullu hadha yadkhulu fil wala, mambo hayo yote yanaingia katika kupendana. Fala yakunu baina muslimin wa kafirin, na haifai kupendana kati ya Muislamu na kafiri, haifai. Walmahabbatu wanusratu walmirathu, mapenzi na kunusuriana na kurithiana, walaqlu na akili, wa wilayati nikahi, na kusimamia nini? Ndoa, wa wilayatu alqadha, na vile vile kusimamia hukumu, ila ghairi dhalika, na mengineyo. Haifai watu kufanyiana mambo hayo au kuwafanyia wasiokuwa Waislamu. Fala yakunu baina muslimin wa kafirin, haiwi kati ya Muislamu na kafiri. Wa inma yakunu hadha baina almuslimina, na hakika si vinginevyo hili linakuwa kati ya Waislamu. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah aliposema, walan yaj'ala Allahu lilkafirina ala almu'minina sabila, na Allah subhanahu wa ta'ala hatawapa makafiri njia ya kuwadhuru Waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala hatawapa njia makafiri katika kuwadhuru na kuwaumiza Waislamu, hatawapa njia. Hakadha yajibu an yatamayaza almu'minuna ala anil kuffari, hivi ndivyo inavyotakikana kuwe kuna miza, Waislamu wawe na miza, waumini wawe na miza, wawe wana tofauti, watafautiane na washirikina, watafautiane na makafiri. Fala yajuzu liman wahada Allah, haifai kwa mtu ambaye amempwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, wa ataa rasula, na akamtii Mtume sallallahu alayhi wasallama, muwalatu man hada Allah, kuwapenda wale ambao wanampinga Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh Fauzan anasema wal muhada maanaha, na maana ya muhada ayakuna al-insanu fi janibin, ni awe mwanadamu upande mmoja, wallahu wa rasuluhu walmu'minuna, na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake na waumini, fi janibin, wako upande mwingine, yani wanapingana. Ina maana mtu huyo atakuwa ni kafiri au mshirikina, ndiye anayesimama upande wa kumpinga Allah subhanahu wa ta'ala na kusimama upande wa kumpinga Mtume sallallahu alaihi wasallama na kusimama upande wa kuwapinga waumini. Wa yakunu almuhadu fi janibi alkufari, anakuwa mpinzani yuko upande wa makafiri. Hadhihi hiya almuhada, hiyo ndiyo maana ya neno almuhada, yani mtu mpinzani anampinga Allah subhanahu wa ta'ala, anampinga Mtume sallallahu alayhi wasallama, anawapinga waumini kwa ujumla na kuipinga dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, Uislamu. Qauluhu, kauli ya mtunzi wa kitabu aliposema walau kana aqrabu qaribi, hata kama akawa ni mtu wa karibu, ai nasaban, akawa ni mtu wa karibu kinasaba. Fa idha kana qaribuka muhadan lillahi wa rasulihi, ikiwa jamaa yako wa karibu ni mpinzani wa kumpinga Allah subhanahu wa ta'ala Lakini pia ni mpinzani wa kumpinga Mtume sallallahu alayhi wasallama. Fayajibu alaika muhadatuhu, ni wajibu kwako wewe na wewe pia kumpinga, wa muqata'atuhu, na kumtenga, kumfanyia muqata'a, kumtenga. Wa man kana waliyan lillah, na yeyote ambaye ni wali wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa rasulihi, na yeyote ambaye ni kipenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeyote ambaye ni kipenzi cha Allah, yeyote ambaye ni kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wajaba alaika an tuhibbahu, ni wajibu kwako wewe kumpenda, watuwalihi, na kumpenda na kumfanya rafiki. Walau kana baidan minan nasabi anka, hata kama akawa yuko mbali kinasaba na wewe. Lau kana ajamiyan, hata kama akawa ni mtu ajamiyan, si Mwarabu, au aswad, au aswada, au akawa ni mtu mweusi, au abyadha, au akawa ni mtu mweupe, au ahmara, au akawa ni mtu mwekundu. Yajibu alaika an tuwaliyahu, ni wajibu kwako wewe kumpenda, wa an tuhibbuhu, ni wajibu kwako wewe kumfanya rafiki, wa an tuhibbahu, na kumpenda. Sawaun kana min baladika, ni sawasawa akawa ni mtu wa nchi yako, au min aqsa sharqi, au ni mtu wa mashariki ya mbali, au min aqsa algharbi, au akawa ni mtu wa magharibi ya mbali. Muda wa kuwa ni Muislamu, muda wa kuwa anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, na muda wa kuwa anampenda Mtume sallallahu alaihi wasallama, na ni mtu mwenye tauhidi, ni wajibu kwako wewe kumpenda, hata kama akawa si mtu wa nchi yako, hata kama akawa si mtu wa kabila lako, wa rangi yako, muda wa kuwa anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, unatakiwa kumpenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala, Allah anasema walmu'minuna walmu'minatu, waumini wanaume na waumini wanawake, ba'dhuhum awliya'u ba'd, wao kwa wao ni marafiki. Waumini wanaume na waumini wanawake, wao kwa wao ni marafiki, wanapendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanayafanya yale ambayo wameelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wanaamrishana mema na kukataza yaliyokuwa mabaya, wanayafanya hayo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ay minhum bainahum almahabba watanasuru, yani maana yake ni kwamba kati yao wanatakiwa wawe ni wenye kupendana, lakini kati yao wanatakiwa wawe ni wenye kunusuriana, lakini kati yao wanatakiwa taawun, wawe ni wenye kusaidiana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu mwenzako anapopata matatizo msaidie kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Waislamu namna walivyowekwa leo, Muislamu anapomuona Muislamu mwenzake amepata matatizo, yeye anafurahia na kuyashangilia. Lakini kidini ulikuwa unatakiwa matatizo hayo yaone kama matatizo yako na utafute namna ya kuweza kumsaidia Muislamu mwenzako na kumnusuru kutokana na hali hiyo. Wa bainahum al-ulfa, na wanatakiwa wawe wana mapenzi na huruma, wanaoneana huruma wao kwa wao. Hadha baina almu'minina, jambo hili linatakiwa liwe kati ya waumini. Kwa hiyo waumini wanatakiwa wapendane kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wasaidiane kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wanusuriane kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili ya hilo ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema la tajidu qauman, hautowakuta watu, yu'minuna billahi wal yawmil akhir, wanaomwamini Allah na siku ya mwisho, yuwaduna, wanampenda, man hada Allah wa rasulahu, anayempinga Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, walau kanu abaahum, hata kama wakawa ni mababa zao, Au abnaahum, au hata kama wakawa ni watoto wao, au ikhwanahum, au hata kama wakawa ni ndugu zao, au ashiratahum, au hata kama wakawa ni jamaa zao. Ulaika kataba fi qulubihimul iman, hao Allah subhanahu wa ta'ala ameandika katika nyoyo zao imani. Wa ayyadahum biruhin minhu, na akawatia nguvu kwa roho itokayo kwake. Wayudkhilhum jannatin, na Allah subhanahu wa ta'ala atawaingiza katika mabustani. Tajri min tahtiha al-anharu, hupita chini yake au hupita mbele yake mito. Khalidina fiha, watakaa humo milele. Radiyallahu anhum, Allah subhanahu wa ta'ala awaridhie. Radiyallahu anhum, Allah amewaridhia watu hao. Waradhu anhu, na wao wameridhika na malipo waliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ulaika hizbullah, hilo ndiyo kundi la Allah subhanahu wa ta'ala. Ala, fahamuni vyema, inna hizballahi, hakika kundi la Allah subhanahu wa ta'ala, humul muflihuna, ndilo lenye kufaulu. Katika dunia hii makundi yako mawili, kuna hizbullah wa hizbu shaitan. Kuna kundi la Allah subhanahu wa ta'ala na kundi la shaitani. Hakuna kundi la tatu. Makundi yako mawili, kundi la Allah subhanahu wa ta'ala na kundi la shaitani. Shaitani anapambana kuhakikisha kwamba anapata kundi lake, anapata wafuasi. Kwa hiyo katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio kuambiwa sisi kwamba hautakuta watu ambao wanamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu ana imani ya sawasawa ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, lakini vile vile anaamini kwamba kuna siku ya mwisho. Watu wa namna hiyo hautawakuta wanawapenda wale ambao wanampiga vita Allah subhanahu wa ta'ala. Hautokuta watu wa namna hiyo wanawapenda watu ambao wanampiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallama, hata kama watu hao ni watu wao wa karibu, hata kama ni baba yake, atampa heshima tu ya ubaba kwamba huyu ni mzazi. Lakini inapofikia mahala pa iman, inapofikia mahala pa dini, yani hautakiwi wewe kumpenda kwa ajili ya dini. Lakini pia yawezekana akakutuma kufanya jambo ambalo liko nje na dini, usikubali, usikubali kabisa. Mzazi anatiwa katika mambo mengine, lakini mnapokuja katika masala yanayohusiana na dini, kaa mbali. Lakini pia hata kama akawa ni mtoto wako, muda wa kuwa anampinga Allah, anampinga Mtume sallallahu alaihi wasallama, hautakiwi kuwa na mapenzi na yeye, hata kama wakawa ni ndugu zako au hata kama wakawa ni jamaa zako wa karibu. Katika miezi hii ya Disemba utakuta kuna mambo mengi yanafanyika. Utakuta kuna watu wameandaa ubarikio, anawaalika watu wanakwenda. Mtu anakwambia bwana, nimeitwa na baba, baba bwana hajaweza kuingia kwenye Uislamu, bado ni mnaswara, ameniita kwenye ubarikio, kwa hiyo nimeitwa na baba, natakiwa niende. Hautakiwi uende kwenye mambo yanayohusiana na dini. Anapokuita kwenye swala ambalo linahusiana na dini, usiende, hata kama ni baba yako. Au Christmas ambayo itakuwepo mwezi huu, kama na baba amenikaribisha kwenye Christmas, ngoja niende. Hautakiwi. Kama kweli una tauhidi ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, hautakiwi kwenda kwenye sherehe kama hizo, haifai. Au mzazi yeye amesilimu, lakini watoto wake hawajasilimu. Baba njoo leo tuna jambo fulani la kidini, nimeitwa na mtoto wangu, ngoja niende.
Haifai, haifai kabisa. Kwa hata kama jamaa yako wa karibu au mtu anafanya naye kazi ofisi moja amekuita kwenye jambo linalohusiana na dini, hautakiwi uende. Sawa jamani? Hata kama ni mtu wako wa karibu hautakiwi uende jambo linalohusiana na dini. Sisi Waislamu tuna mipaka, na siku zote unapokuwa uko wazi, kama ni jirani yako umemweleza kwamba bwana, mimi dini yangu ina mipaka, masala ya sherehe zinazohusiana na dini mimi siruhusiwi kabisa kuhudhuria. Mweleze mapema. Sasa utakuwa watu wengine anafahamu kwamba sitakiwi kushirikiana na hawa watu kwenye sherehe zao, lakini hamuelezi mpaka analetewa chakula, baadaye anakichukua kile chakula anaenda kumwaga chooni. Kwani usimueleze? Hawana shida. Ni waelewa kwamba dini yangu bwana imeniwekea mipaka kwenye swala hili, mimi hapana. Kwenye masala ya kawaida nimefika nyumbani kwako kuna chakula, ukinipa nitakula, lakini kama chakula hicho kitakuwa kina munasaba wa kidini, mimi sili. Kwani hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam si walimtaka Mtume kwamba wao wanashirikiana katika mambo ya kiibada, safari hii bwana tuabudu huku, ikifikia wakati wako pia tutaabudu kwa upande wako, hakuna shida. Aliruhusiwa na Allah. Mtume aliruhusiwa. Aliruhusiwa, walikatazwa? Mwisho akaambiwaje? Aiwa, lakum dinukum waliya din, nyinyi mna dini yenu na mimi na dini yangu. Kwa hiyo masala yanayohusiana na dini kila mmoja akae upande wake. Lakini Waislamu katika maeneo mengi wanashirikiana na wasiokuwa Waislamu katika sherehe zao. Tena utakuta wanapewa na kazi kabisa kwamba sisi tutawahi kwenda kwenye nyumba ya ibada, kwa nyinyi mkija tutakuwa tumewawekea mambo yamekaa sawa, nyinyi mkija ni kuanza kupika tu. Kwa utakuta wapishi ni Waislamu wanapika kwamba ndugu zetu wamekwenda kwenye nyumba zao za kiibada, kwa hiyo ngoja sisi tu tuweze kupika chakula. Hiyo ni namna fulani ya muawana, ni namna fulani ya kuwasaidia katika sherehe inayohusiana na dini yao. Muislamu kama Muislamu hauruhusiwi kufanya hivyo, hata kama ni jamaa yako wa karibu. Mtu anasema bwana, sasa atanionaje? Kama sikuenda atanionaje? Atanielewa vipi kama nitaacha kwenda? Akuelewe vile atakavyokuelewa, lakini wewe dini haikuruhusu kushirikiana naye katika masala hayo yanayohusiana na mambo ya kiimani. Lakini amekuita kwa ajili ya kwenda kumpikia tu chakula chake cha kawaida cha nyumbani ambacho hakina munasaba na dini, unaruhusiwa kumsaidia. Lakini jambo linapokuwa limeingia kwamba jambo hili ni jambo la kiimani, Muislamu hautakiwi uwe ni mwenye kushiriki. Muislamu hautakiwi uwe ni mwenye kushiriki. Ukishiriki katika maeneo hayo, kwa hakika unaweza ukapata laana za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah amekukataza. Lakini Waislamu wengi katika sherehe kama hizo wanahudhuriaga au hawahudhurii? Wanahudhuria vizuri tu, wanahudhuria vizuri, na wakati mwingine wanatoa mpaka na mchango, yani anasaidia mpaka na pesa, na anaona kwamba yuko sahihi kufanya hivyo. Kwa ni lazima tuitahadharishe jamii na mambo haya, ili jamii isije ikawa ni yenye kufanya mambo haya ikaingia katika makosa, jamii isije ikawa ni yenye kufanya mambo haya ikaingia katika makosa. Lakini namna watu wanavyoendelea kufanya da'wa na kufikisha, alhamdulillah, mambo haya yamepungua sana. Kama kuna watu wanaokwenda, anakwenda huku anajua. Kama kuna watu ambao bado wanakwenda, lakini anajua kwamba mimi kwenda kushirikiana na huyu mtu haifai, anajua kabisa, na anajua leo nimekwenda mahala fulani nimepata madhambi. Sisi hatutaulizwa kwa nini watu hawa hawajaacha kufanya mambo hayo. Sisi tutaulizwa kwa nini hamjafikisha. Kwa hiyo kazi yetu kubwa ni kufanya nini?
Ni kuifikishia jamii. Kazi yetu kubwa ni kuwaeleza Waislamu kwamba mambo haya hayafai. Na maeneo mengi kama nilivyotangulia kusema, yani kama ni siku ya Eid, Eid hii ya Waislamu, Waislamu wanaenda msikitini, wanawaacha jamaa zao, ndugu zao ambao si Waislamu, ndio wanawaandalia chakula. Kwa hiyo wakirudi wanakuta chakula tayari kimeshaandaliwa. Inapofika sasa zile sherehe zao, na Waislamu nao wanafanya hivyo hivyo, wanakwenda kuwaandalia chakula, wanashirikiana nao. La yajuzu musharakatul kufari fi a'yadihim, haifai kushirikiana na makafiri, haifai kushirikiana na wasiokuwa Waislamu, haifai kushirikiana na washirikina katika sherehe zao. Waislamu wana sherehe zao na wasiokuwa Waislamu wana sherehe zao, wapagani nao pia wana sherehe zao. Muislamu hautakiwi kushiriki huko. Unaposhiriki katika maeneo kama hayo, unatafuta balaa na unatafuta kupata madhambi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani unaweza ukaja ukafa na hali yako ni kafiri. Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, anayejifananisha na watu fulani yeye ni miongoni mwao. Na katika riwaya nyingine Mtume anasema wayuhsharu ma'ahum, na siku ya kiyama atafufuliwa pamoja na wao. Kwa hiyo usije ukashangaa unafufuliwa pamoja na wanaswara kwa sababu ya kushirikiana nao katika mambo yao, kwa sababu ya kushirikiana nao katika sherehe zao, kwa sababu ya kuwasaidia wao katika mambo yanayohusiana na imani. Ni hatari ndugu zangu katika imani, na tuna wajibu kweli wa kuifikishia jamii na kuitahadharisha jamii na mambo haya ili jamii iweze kufahamu. Na kwa hakika mashekhe wamefanya kazi kubwa sana, mashekhe wamefanya kazi kubwa sana. Mambo haya yamepungua kama nilivyotangulia kusema, mambo haya yamepungua, sio kama zamani. Zamani ilikuwa ni shida kwa hakika, watu walikuwa wanashiriki sana, lakini kwa hivi sasa ni watu wachache sana. Mtu anakuambia anakwenda kwenye ubarikio wa fulani au nakwenda kwenye nini patizo kipa imara. Shekhe, nafikiri umetokea tokea huko na yafahamu vizuri mambo haya. Allah amekuongoza, Allah amekuongoza, umerudi huko. Kuna kipa imara, kuna kupatizwa, kuna nini. Ukiacha hiyo ni mambo ya ndoa ndoa nafikiri. Na hii tuliyosema sasa ni nini? Ubarikio. Ubarikio maana yake ni kwamba mtu mnafahamu kama Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila anayezaliwa anazaliwa akiwa ni Muislamu. Kila anayezaliwa anazaliwa akiwa ni nani? Ni Muislamu, isipokuwa wazazi wake ima wamuingize kwenye Uyahudi au wamuingize kwenye Unaswara au wamuingize kwenye Umajusi. Sasa unaposikia kwamba huyu tunakwenda kwenye nini? Ubarikio, ni kwamba huyu mtu anaenda kutolewa, huyu mtoto anatakiwa abarikiwe, atoke kwenye lile umbile lake na aingie kwenye unaswara, ndo anaenda kubarikiwa hiyo. Sasa Muislamu unakwenda kuhudhuria katika sherehe ambayo Muislamu anatolewa kwenye Uislamu anaingizwa kwenye unaswara, wewe ndo unakwenda unahudhuria na unashiriki, kwa hakika utapata madhambi makubwa sana. Kwa wana sherehe nyingi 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 nyingi, ndio Waislamu nao pia wanajaribu kuingiza mambo katika dini ambayo hayapo, ili na wenyewe pia wawe na sherehe nyingi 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 kama za kwao. Mambo mengi yamechomekwa kwa kuigaiga kwamba hawa huwa wanafanya hivi na sisi tunafanya hivi. Kwani hata maulidi haya si wamechukua chukua huko pia, Mashia wakaanzisha, lakini ndio wamechukua huko kwa manaswara. Kwa ndugu zangu katika imani, tufanyeni kazi kubwa ya kuilingania jamii na kuiweka jamii katika mkao mzuri.
Jamii iweze kuelewa kuhusiana na mambo haya ili dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iweze kusimama. Inshallah katika darsa ijayo tutakuja kuanza sharhi ya aya hii, maana sasa tukianza hapa tunaweza tusimalize. Naona Sheikh ametambaa, imeenda mbali sana. Inshallah tutakuja kuendelea katika darsa ijayo, na mpaka hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa darsa yetu. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.